Na faraja sana juu ya jambo la leo, lakini tunasema sherehe yetu hii au shughuli yetu tumefanya padogo sana, hatukuitangaza sana. Wilaya yetu ni kubwa, inakata karibu 30, lakini tulikuwa tunatamani wakulima wengine kule wangesombwa waje hapa na wenyewe waangalie, labda anaweza akatokea mmoja wapo akasema, na mimi mkiniwezesha naweza nikaanzisha hata shamba darasa au iko kitalu nyumba. Nasema hivyo kwa sababu watafiti wetu wengi wanatafiti, wanatumia fedha nyingi za wafadhili, lakini wanajipatia vyeti tu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ni mdau wa muhogo, sio leo wala jana, lakini nikiona watu wanapolima muhogo katika mikoa ya Pwani, hasa ukienda kule Handeni na Mkuranga, si muhogo kama unaolimwa hapa Serengeti. Muhogo ni biashara. Nikiona kenta zinazokwenda huko kwenye muhogo kila siku zinaingia pale soko la Tandale, Tandika na kadhalika, utaona kabisa usifanye biashara nyingine yoyote. Shamba la eka 1, eka 5 unaliuza siku moja, alafu unapanda tena mbegu. Alafu mashamba yetu ya muhogo hayahitaji hata mvua za kutosha. Sasa muhogo ni mali, lakini kwa tamaduni za mkoa wa Mara ametukumbusha ndugu Ruge kwamba ndio chakula chetu pamoja na mtama, labda na uwele kidogo. Kwa mimi niwaombe wakulima na wataalamu wetu tutoke nje, wananchi waone nini tunafanya. Mimi siku moja niliulizwa na mtu mmoja mdau kutoka mkoa wa Mara, akasema tunataka tuanzishe uzalishaji wa mbegu za muhogo, kahawa na kadhalika. Kabia sisi tuko mbali zaidi. Nikamrushia iko kitalu nyumba mwaka jana. Akashangaa sana. Akaniadi kwenye grupu, lakini na mimi nikajitoa kwenye grupu. Kwa nini nilijitoa kwenye grupu? Magrupu yetu ya mkoa wa Mara na wilaya yetu ya Serengeti hatuzungumzii maendeleo. Tunazungumzia fulani anafanya nini, fulani ana hawara wangapi, Juma 50 ameenda Dodoma mara ngapi. Ndio tatizo letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huko kwenye kata ya Morotonga, lakini ndio kata mojawapo ambayo haina sekondari. Sasa ni aibu, na sisi tunakaa mjini, tuna umeme, tuna wafanyabiashara hapa. Shule zetu nyingi za sekondari ziko katika kata hii. Unaona kuna Tuiboke, kuna hiyo nyingine mpya. Sasa tunakosaje sisi sekondari ya kwetu? Na mheshimiwa diwani yupo. Sasa hili nimekuachia wewe mheshimiwa diwani. Najua juhudi ulizozifanya ulipofikia. Lakini tujitathmini. Tujitathmini kabisa. Tuna ardhi, tuna watu shupavu mkoa wa Mara, tuna mbadala wa mapato kama ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, na vijana wetu wanajaribu kutafuta miradi mbalimbali kuileta katika wilaya ya Serengeti. Lakini sisi wenyewe tumekalia siasa na kusemana, mwenyekiti wa halmashauri ana gari ngapi, anafanya biashara gani Geita. It's unfair. Yaani si vizuri na si haki. Tujikite kujadili maendeleo. Kwa nini Jose Getunguye ameweza, mimi mkurugenzi nisiweze? Ndio hilo swala la kujiuliza. Mmesikia kwenye kahawa hapa, kuna kazi kubwa wameifanya hawa watu. Tumenunua miche zaidi ya 5,000 na tumeanzisha vitalu vitatu. Tuko pazuri. Baada ya miaka mitatu tutasema mengine. Na nyumbani kwa mkuu wa wilaya na nyumbani kwangu tumepanda sisi kahawa. Na leo nikawaambia tuwekeeni mbegu ya muhogo na sisi tukapanda. Hatufanyi hivi kwa sababu tunawapenda sana. Tunaipenda Serengeti. Kwa sababu sisi tuliopo hapa ikifika 20 na 60 wote tunakuwa tumekufa. Watakaobaki ni vile vitoto vidogodogo ambao vina miaka 2 au bado havijazaliwa. Baada ya kusema hayo niseme muhogo ni mali, muhogo biashara. Tuwaunge mkono wenzetu wa MEDA na wadau wote wakiwemo TARI, TOSCA na taasisi zetu za utafiti zingine kama Mikocheni, Kibaha na kadhalika. Asanteni sana.